So nitabeba watu wengine hapo wenye wako one term kabisa. Asante sana Speaker. Speaker, niliwaambia kaunti yetu ya Nairobi hii kuna watu wameamua ifilisike kabisa. Na si watu wameamua, ni Sakaja juu wanajua ni one term. Sasa tunapata TCO wa urban planning. Ati yeye kwa nyumba yake pale Syokimau, hata si Nairobi. Ingekuwa Nairobi at least ungesema hiyo pesa alikuwa amechukua anaenda kutumia kwa wana Nairobi. Around 65 million, 57 million in cash. In total, so Mr. Speaker, inakuja over 100. Alikuwa anafanya nao kwa nini kwa nyumba? So Mr. Speaker, hii kaunti yetu wakati tunasema imefilisika, wachani tukubaliane hapa. Sakaja tu aende one term. Na kama ingewezekana Sakaja hata angekuwa impeached. Kwa sababu Mr. Speaker, naona hapa kuna mahali tunachezwa. Kwanza huyu Mosiria huyu anatumikanga kudivert attention ya county. Nimekuja kurealize hivi. Hakuna venye juzi nimeona Mosiria ati wewe kazi yako unaingia TikTok. Ati wewe unasaidia watu wengine lakini kaunti yako imefilisika.
Wasichana.
Hii mambo ya Mosiria ni ya kudivert attention. Tukienda kudiscuss kitu kama hii, Mr. Speaker, utaona tena Mosiria kwa TikTok. Ati anataka kusaidia watu. Alafu tena tusahau walikuwa na 65 million. Kwani Mosiria hajuangi hii kitu? So Mosiria tunakuambia enda kwa TikTok leo jioni utuelezee hii pesa ya county inaenda aje, na tunajua services za county hakuna hapa, hakuna Nairobi. Na ndio tunaambia 2027 lazima tutokee asubuhi na mapema. Kazi si kutoa William Samoei Ruto peke yake, ni kutoa Sakaja na watu wake na wote waende kwa court. Lazima tu prosecute hawa watu. Hii Nairobi imefilisika. Juzi nimekuwa mama harusi, wamama wanalala wawili wawili na tunaenda huko na juzi nilisema hapa, wakati nitaenda kwa hiyo mama harusi, nitaenda na kamera yangu ikiwa on, na mimi sitaki ujue ati kuna sheria. Lazima tuonyeshe dunia mzima na Kenya mzima, wakati tunasema Sakaja out, tunakuwa na reason. So Mr. Speakers, I wind up. Sakaja na Mosiria. Mosiria, leo tunakutaka TikTok, enda uingie live, utuambie hiyo pesa ya county ilikuwa inafanya nini Syokimau, na kama mmebadilisha HQ kutoka City Hall, wacha tujue leo jioni. Ya mwisho Mr. Speaker, sijui kama utaniruhusu niseme na hiyo iko outside mada. Tafadhali.
I won't accept.
Sawa, asante.